Na katika mpango wake, mpango mkakati hasa walimu wa sayansi kama ulivyojielekeza, ni kwamba ndio maana mwaka huu sasa katika swala zima la ajira ambayo bajeti ya katika mpango wa Wizara ya Utumishi siku ile ilizungumza katika bajeti ya mwaka 2014, 2015, 2016 ni kwamba kulikuwa na tengeo kidogo kwamba kuna walimu ambao tunatakiwa tuende kwa ajili, lakini kipaumbele vile vile ni swala zima la walimu wa sayansi. Na tutaenda mbali zaidi. Katika walimu wa sayansi kuna wengine ambao hata wale ambao sengine tunaona kwamba wako nje ya system lakini wana uwezo, kwa mfano wengine wamestaafu lakini wana uwezo kufundisha masomo ya sayansi vile vile. Serikali itaangalia kwa karibu zaidi jinsi gani itafanya walimu wale waweze kutumika kwa ajili ya kuwapa sengine mikataba mnaweza kutumika. Lakini sambamba nayo tunaweza kuangalia vile vile tuna vijana wetu wengine wamesoma Bachelor of Science in Chemistry, wengine Bachelor of Science in Physics, wengine wamesoma statistics. Watu hawa wanaitwa sio walimu, ni watu wamesoma fani. Mwingine mtu wa statistics amesoma au Bachelor of Science in Mathematics, anaitwa sio mwalimu, lakini akienda shule anaweza kufundisha. Ndio maana tumesema kwamba watu hawa tutawabainisha vile vile. Vijana hawa wengine wametembea mpaka soli zote zimekatika, hawaitwi walimu lakini ni wataalamu wazuri. Tunaenda katika mpango wetu mpana kabisa kuhakikisha jinsi gani na vijana hawa tutawaingiza katika utaratibu vizuri, angalau wapewe hata short course ya muda mfupi tu ya kupewa ile teaching skills. Lengo kubwa ni kwamba kuongeza idadi ya walimu wa sayansi, kuondoa tatizo hili, kwa sababu tumejenga maabara nyingi, lakini lazima tunataka tupate wataalamu ambao watafundisha maeneo hayo.
Kwa takwimu zilizopo, idadi ya walimu wa sekondari ni 88,999 na kati yao 18,545 ni walimu wa masomo ya sayansi na hisabati. Walimu 70,454 ni walimu wa masomo ya lugha, sanaa na biashara. Hata hivyo, kuna upungufu wa walimu 22,460 wa masomo ya sayansi na hisabati katika shule za sekondari na kuna ziada ya walimu 7,988 wa masomo ya sanaa, lugha na biashara. Mheshimiwa Naibu Spika, uchambuzi wa mahitaji halisi ya miundombinu na walimu wanaohitajika kwa ajili ya utekelezaji wa elimu msingi unaendelea kufanyika.